Ibada letu mikononi mwa Bwana. Mtanisamehe, nitaomba kwa lugha ya Kiingereza na nyinyi, na tuombe sote kwa kufungua ibada hii. Heavenly Father, God Almighty, God of peace, God of love.
Jehova, tunakuja mbele zako mtakatifu, mtakatifu. Bwana, tuko mbele zako asubuhi ya leo.
We gather here this morning, Father, because this day it is planned in heaven.
Mungu, tukija kwa sababu ya kukuabudu na kusifu jina lako. Jehova, tunakuja mbele zako kwa Mungu kuonekane katika ibada ya siku ya leo.
You planned this day, Father, that we shall gather here to worship you, God, to glorify your name, to praise you, Father, because you are our God.
Mungu, tunaanza ukumbi, tunaomba tuanze pamoja na wewe kila jambo ambalo tunakwenda kulifanya mahali hapa, e Bwana, tunaomba uwepo wako Roho Mtakatifu upate kuwasili mahali hapa.
You are a God of peace.
Jehova, tunaomba kuja na mwaliko wako kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa.
You are a God of love. You are God of possibilities.
Tunaomba ufungue ufanye kwa ajili ya watu walioko.
We thank you, Heavenly Father, for making it possible for us to gather here this morning as a congregation, Father.
Jehova, tunaomba tunahitaji ikaonekane, e Bwana, katika ibada ya siku ya leo. Jehova, ukatumikie kila yeyote aliyoko mahali hapa, tunahitaji Bwana ukaonekane kwa ajili ya maisha yake.
Look at us, Father. Your children travel from different states, Father, to come here specifically and specifically just to come here to worship you, God, to acknowledge your presence here, Father.
Asante Jehova kwa sababu ya e Bwana siku ya leo tutakwenda kuona uwepo wako. Jehova, tunakutegemea. Jehova, tunakutumainia uwepo wako. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu wa uzima, tunakupenda tunakujali.
We pray upon your name, Father. We call upon your name, Heavenly Father, that you bless this conference, that you release the mighty power of the Holy Spirit to take control of this conference, Father.
Asante Jehova.
We thank you, Father, for the gift of life. We thank you, Father, for the presence of the Holy Spirit among us today. We know, Father, that when we call upon your name, that you open the floodgate of heaven, Father. Let your Holy Spirit touch your children as we gather here today, Father, is to worship you, God. We call upon the power of the Holy Spirit, Father, to remove every spirit of destruction, to get rid of every spirit of destruction, Father, among us. Open our spiritual eyes, Father. Open our spiritual ears, Father, to remain focused upon your word, upon your name. Oh Lord Jesus, oh Lord Jesus, manifest yourself in this congregation today, in this gathering today, Father. This conference should be a success, because the power of the Holy Spirit is hovering up among us today. Heavenly Father, unleash the power of the Holy Spirit upon your children. Let your Holy Spirit touch each and every one of us, Father. We shall not come and go the way we came, Father. We shall live here filled up with the mighty power of the Holy Spirit. We come here as empty vessels, God. We came here as empty vessels, but we are here to be filled, to be filled, to be filled with the power of the Holy Spirit. We thank you, God. We thank you, Lord Jesus. We thank you, Holy Spirit, for your presence among us this morning, Father. Father, look at your children. As we gather here, Father, have mercy upon us. Love us. We know that you love us. You are God of love and a God of peace. You are God of miracles. Miracles shall happen in this church today, Father, because your Holy Spirit is here today. We are trusting you, Father, that the miracles shall happen here today. The sick shall be healed, Father, today. Thank you, God, for your blessing upon us. We submit this conference to you in the name of the Father, God, then Jesus Christ, your Son, and the Holy Spirit. Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Maandiko yanasema kwamba alifurahi waliponiambia twende wapi?
Nyumbani kwa Bwana.
Twende wapi?
Nyumbani kwa Bwana.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba,
Ndio, asante sana. Tunakaribisha wote, tunakaribisha kanisa zote gisi tumekusanyika hapa asubuhi ya leo. Sasa wakati huu nitaomba kanisa mbalimbali ambazo zimetutembelea leo, nitaomba chef wa delegation au head of delegation wa makanisa ambayo yalitutembelea, mmoja mmoja atakuja hapa atuelezee ni kanisa la wapi lenye limefika, lenye kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo. Kanisa moja moja. Abilene, head of delegation wa Abilene anaweza kuja akatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Haleluya, amena.
Amen.
Bonjour, comment ça va?
Ça va très bien, merci.
Tumetoka Abilene, tunaona mkono wa Bwana, tulisafiri salama.
Allez. Amen. Amekwenu.
Na sauti yako inakuwa ya mvua.
Ah.
Tumedrive vizuri sana. Amen. Tumetoka Abilene, hatujapata shida yoyote njiani na tumefika salama. Naamini Mungu ataenda kufanya yaliyo yake. Bwana wabariki. Amen. Wale ambao tumetoka Abilene, tafadhali msimame tu mfanye hivi. Wa Abilene, simameni wote.
Tuwapigie makofi watu kutoka Abilene hao.
Ya, ni vigumu sana kuambia kila mtu aseme jina lake, tutachukua siku nzima.
Asante sana. Wengine, kanisa lingine lenye limefika hapa leo, head of delegation au kiongozi wa kanisa nyingine lenye limetutembelea leo ataweza kuja hapa mbele akatuelezea ni kanisa la wapi, ni kanisa gani. Kiongozi mwingine,
Bwana Yesu apewe sifa. Uhuru wa Yesu. Hebu kama unampenda Yesu, hebu punga mkono wako, sema Bwana anatosha. Naitwa Mfalme Lawi, nimetoka Abilene, kanisa la Anglican, lakini pia nina mchungaji wa kanisa hilo. Mimi ndo master wa kwaya ya hapo Abilene Anglican. Naomba simameni mpunge mikono. Lakini pia mchungaji, mahali ulipo, basi ungesogea wakujue. Karibu
mkono mchungaji ule.
na Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana. Ndio, wengine
Bwana Yesu asifiwe. Ni baridi iko jameni, kwa nini tunasikia baridi? Tuko pamoja jameni? Hebu tushangilie Bwana kwanza. Hata mbinguni wanalala. Hebu tushangilie Bwana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Na mimi nasimama mbele zenu kusema asante kwa kukaribisha. Mimi ni mmoja wa kanisa la PCC hapa Forward, na mchungaji maamumu wa kuweza kufika siku ya leo, lakini tuko pamoja na kwaya na wengine wawakilishi kutoka kanisa hilo. Ningeomba wangesimama. Karibu msimame, msalimie kanisa.
tuwapigie makofi. Karibu, karibu, karibu. Shukrani sana, tunashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Kuna wengine, kuna kanisa lingine, kuna wengine ambao hawajajitambulisha, tunaomba wangefika hapa pia wajitambulishe, tuwajue kanisa mbalimbali ambazo zimetutembelea Huu. Basi kusema tusipoteze muda, tutaingia sasa kwa nyimbo za waimbaji. Tumepewa saa nzima za makwaya mbalimbali zitatuburudisha asubuhi ya leo. Tuna saa nzima kabisa. Tuna kwaya ngapi hapa? Kwaya yenyeji wako wapi? Wakwaya wanakuwa wetu hapo wako wapi? Wako, tumewaona. Basi karibia muanze kutuburudisha, kisha tutaita kwaya zingine. Na muda huo wakati wako wanaimba waimbaji wetu, utakuwa pia muda wa kutoa sadaka, sababu tuna saa nzima za waimbaji. Na kiongozi Malango na kundi lako, karibu hapa. Sawa, naona waimbaji wenyeji wanafanya pia protocol. Sasa wameshughulika asubuhi ya leo hii kwa vyakula. Kwa hiyo tutaomba kwa yoyote ile ilikuwa tayari. Najua Abilene huwa wanishujaa sana. Basi tutaomba Abilene, kwa moja ya Abilene ifungue kwa itufungulie hichi kipindi cha kutuburudisha, na pia ni wakati pia wa kutoa sadaka. Kwa moja ya Abilene inaweza kutufungulia kipindi hichi.
Mambo sawa sawa,
Mambo sawa sawa.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, imba mambo.
Makofi na vigelegele. Ile ilikuwa ni kwaya ya Libre Methodist au Free Methodist Church kutoka Abilene. Tutakuwa tuna wapisha wengine, wapitisha wengine mpaka kila kwaya itaimba nyimbo zake mbili. Hivi Abilene imeimba nyimbo yake ya kwanza. Basi tukaribishe pia Nuru Kwaya. Nafikiri yuko tayari. Nuru Kwaya, karibu, karibu. Nuru Kwaya kutoka Abilene, karibu, tuwapigie makofi.
Nyinyi wote